Hii ni Mkupa TV. Hakikisha unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa mbalimbali za kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kwa kuwa mtu wa kwanza kusubscribe, kucomment, kushare pamoja na kulike Mkupa TV kwenye ukurasa wa YouTube.
Kwa kuwa na idadi kubwa ya wanyamapori wakiwemo, tunayo idadi kubwa ya simba ndani ya nchi yetu, tunayo idadi kubwa ya chui, tunayo idadi kubwa ya nyati, na niseme tu kwamba ni ya tatu kwa idadi ya tembo duniani. Chini ya uongozi imara kabisa wa Dr. Samia Suluhu Hassan tumeweza kukabili ujangili na hivi sasa idadi ya tembo inaongezeka na nchi yetu ni nchi ya tatu kwa idadi ya tembo duniani. Hongereni sana sana makamanda, askari wako vizuri, na kwa kweli ninawapa hongera sana. Mafanikio haya yanatokana na juhudi kubwa zinazofanywa na rais wetu mwenye maono, uongozi bora, kwa kushirikiana na wadau wa uhifadhi na wanyamapori na wananchi kwa ujumla. Wanyamapori ni rasilimali muhimu katika uchumi wa nchi yetu kupitia utalii ambao unachangia zaidi ya asilimia 25 ya fedha za kigeni, asilimia 17 ya pato la taifa na ajira takriban milioni 1.6 zilizo rasmi na zisizo rasmi. Mathalan, mwaka 2024 sekta ya utalii imevunja rekodi kwa kufika jumla ya watalii milioni 5,300,000, ambapo idadi ya watalii wa kimataifa imefika milioni 2,100,000 na watalii wa ndani milioni 3.2. Kutokana na watalii hao, mapato ya utalii yamefika dola za Marekani bilioni 3.9. Hongereni sana sana sekta, mko vizuri, mjipigie makofi mengi. Msione vyaelea.
Serikali kupitia Wizara ya Mali Asili na Utalii kwa kushirikiana na wadau imeendelea kuchukua hatua mbalimbali katika kuhakikisha rasilimali za wanyamapori zinaendelea kustawi kwa manufaa ya kizazi cha sasa na vijavyo. Hatua hizi zinajikita katika kuimarisha ulinzi, uhifadhi, usimamizi na matumizi endelevu ya wanyamapori. Katika kutekeleza haya, wizara kwa kushirikiana na wadau imefanya na imeendelea kutekeleza sera za wanyamapori, sera ya wanyamapori ya mwaka 2007 sambamba na kusimamia sheria namba 5 ya mwaka 2009 pamoja na kanuni zake zote, kuandaa na kutekeleza mikakati ya kitaifa ya kupambana na ujangili ambayo tunaitekeleza toka mwaka 23 mpaka mwaka 33 kwa lengo la kutokomeza kabisa ujangili wa nyara hususan tembo.
Kwa dunia iliona ni muhimu kuweza kuwa na siku kama hii ya kukumbushana umuhimu wa kuhifadhi wanyama walio katika hatari ya kutoweka, wanyama ambao wengine wanapatikana hapa Tanzania tu, hakuna mahali pengine. Kwa hiyo nao wanaingia kwenye mkataba wa aina hii kutunzwa na kuhifadhiwa. Mheshimiwa.
Hii ni Mkupa TV. Hakikisha unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa mbalimbali za kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kwa kuwa mtu wa kwanza kusubscribe, kucomment, kushare pamoja na kulike Mkupa TV kwenye ukurasa wa YouTube.